Chama cha Mapinduzi yani CCM kimetoa orodha ya majina ya wagombea ambao watakwenda kugombea nafasi za ubunge kwenye majimbo yao kupitia taarifa ambayo ilitolewa na katibu mwenezi, amini katibu wa itikadi mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Amos Makalla. Nimesema aliyekuwa kwa sababu kwa sasa si cheo chake si hicho tena, kwa sasa ameteuliwa kwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Hilo nimekujuza kwenye posti ambayo imeshapita hapo nyuma kidogo, lakini niko hapa kukuelezea majina ya wagombea wa nafasi za ubunge ambao watakwenda kuwakilisha majimbo yao endapo tukifika mwezi Oktoba watakapokwenda kupiga kura za kuweza kuwachagua wagombea hao. Tukianzia jimbo la Arusha mjini, nafasi ambayo inawaniwa kule ni nafasi anayonawia nafasi hiyo ni Paul Christian Makonda kutoka Arusha mjini. Lakini jimbo la Kibamba yupo Angela Kairuki. Jimbo la Chamwino yuko Deogratias Ndejembi. Jimbo la Mvumi yupo Livingstone Lusinde. Lakini jimbo la Mtumba yuko Anthony Mavunde kule Dodoma. Jimbo la Geita vijijini yupo Joseph Kasheku. Lakini jimbo la Kibakwe yupo George Simba Chawene. Tukitazamia jimbo la Kigoma mjini, pahala ambapo pamewashangaza wengi ni yupo Baba Levo. Hapa nitakuja kugusia kidogo mwishoni kabisa mwa posti hii kuhusu Baba Levo na namna ambavyo ameweza kupata hiyo nafasi. Tukitazamia kwenye jimbo la Morogoro Kusini Mashariki ipo Hamis Taletale ama wengi wanapenda kwa ama wanamfahamu kwa jina la Babu Tale. Jimbo la Tarime Vijijini ipo ndugu Mwita Waitara. Lakini jimbo la Mufindi Kusini tunaye David Kihenzile, yeye ndiye mwenye dhamana ya kuweza kuwania nafasi ya ubunge jimbo hilo. Jimbo la Karagwe ipo Innocent Bashungwa. Tukitazamia jimbo la Mtwara mjini yupo Joel Nanauka, huyu ni mwandishi wa vitabu. Esther Bulaya yeye ameteuliwa kugombea kwenye eneo la Bunda mjini. Wote hao kupitia Chama cha Mapinduzi watakwenda kuwakilisha majimbo yao. Jimbo la Mbinga yeye anayewania huko Mbinga DC, nikiwa namaanisha hivyo, ni Judith Kapinga. Lakini jimbo la Tabora mjini ambaye amepitishwa ni Hawa Bananga. Yeye ndiye, lakini kumbuka Hawa Bananga huko Tabora mjini hakuibuka mshindi kwenye kura za maoni, lakini naye pia ametokea kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini sasa amepewa dhamana ya kuweza kuwakilisha Chama cha Mapinduzi. Lakini nafasi nyingine ambayo kwenye jimbo jingine ni jimbo la Shinyanga mjini. Pale tunaye Patrobas Katambi kutoka huko, lakini jimbo la Mkuranga yupo Abdallah Ulega. Lakini tukitazamia kwa upande mwingine hapa yupo jimbo la kumradhi, jimbo la Kondoa mjini yuko Mariam Ditopile. Lakini jimbo la Rufiji tunaye Mohamed Mchengerwa. Lakini jimbo la Makambako yupo Daniel Chongolo, huyu pia alishinda kwenye kura za maoni, lakini pia Chama cha Mapinduzi kupitia mkutano wao mkuu wamemwamini tena na kuweza kumpa kijiti hiko cha kuweza kuwania nafasi ya ubunge kwenye jimbo hilo la huko Makambako. Jimbo la Bukombe yupo Doto Biteko kama kawaida. Jimbo la Nzega amesalia Hussein Bashe kuweza kuwania nafasi hiyo ama tiketi hiyo ya kuwa mbunge wa jimbo hilo. Tukitazamia jimbo la Songea mjini yupo Damas Ndumbaro, lakini jimbo la Pangani kule Tanga yupo Jumaa Aweso ambaye kwa sasa ni waziri wa maji. Lakini Iramba Magharibi yupo Mwigulu Nchemba, lakini jimbo la Chalinze yupo Ridhiwani Kikwete. Ndugu Abdallah Ulega nilishakujuza yupo kule Mkuranga, lakini mwandishi nguli wa vitabu Eric Shigongo yeye anawania ubunge kupitia jimbo la Buchosa. Tukitazamia kule Muheza mkoani Tanga si mwingine ni Hamisi Mwinjuma yani Mwanafei. Lakini jimbo la Kasulu mjini yupo Joyce Ndalichako. Kwa upande wa Kilosa yupo ndugu Profesa Palamagamba Kabudi ambaye kwa sasa ni waziri mwenye dhamana ya michezo. Lakini ndugu Salma Kikwete yeye anawania jimbo la Mchinga. Kwa hiyo hiyo ni orodha tu ya baadhi ya nafasi za wagombea wa nafasi za ubunge ambao watakwenda kuwakilisha majimbo yao endapo utafikia sehemu ya kuweza kupiga kura kuelekea uchaguzi mkuu ambako kura zitaweza kupigwa tarehe 29 mwezi Oktoba mwaka huu 2025, ambako matokeo yanaweza kutoka hapo katikati, lakini tarehe 5 itakuwa ni siku ya kuweza kumwapisha rais ambaye atakayechaguliwa na wananchi ambao watakao kuwa wamempigia kura. Nimekwambia hapo awali ya kwamba aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha si mkuu wa mkoa tena. Kwa sasa amepewa nafasi ya kuweza kuwatumikia wananchi kama katibu mwenezi. Hapa nikimzungumzia Kenani Laban Kihongosi. Lakini tukitazamia viongozi wale wa juu kabisa wa Chama cha Mapinduzi, tukianzia katibu mwenezi ambaye kwa sasa nilikutajia kwamba Amos Makalla ameshatolewa nafasi hiyo. Tukianzia kwa upande wa katibu mwenezi wa NEC, yani itikadi, uenezi na mafunzo, hapa ni ndugu Kenan Kihongosi. Kenan Kihongosi ambaye tayari ameshahudumu nafasi mbalimbali kabla ya kuwania nafasi hiyo. Nitakupitisha hapa kwa uchache ili uweze kumfahamu Kenan Kihongosi ni nani. Lakini Kenan Kihongosi alishawahi kuwa waziri mkuu wa serikali ya wanafunzi chuo kikuu cha Iringa, yani Tumaini hapo zamani. Lakini pia amewahi kuhudumu kama katibu mtendaji wa TAHLISO, hii ni tume ya vyuo vikuu kote nchini. Lakini pia amewahi kugombea udiwani lakini alikosa. Akagombea pia UVCCM wilaya, ngazi ya wilaya pia akakosa. Lakini pia amewahi kukimbiza mwenge wa uhuru kitaifa na amedumu kama mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, ambapo mwisho amekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha kabla ya leo kuweza kutangazwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa CCM kwa upande wa kitaifa, akimpokea CPA Amos Gabriel Makalla, ambaye Gabriel Makalla na yeye pia ameenda kumpokea Kenan Kihongosi kule mkoani Arusha kama mkuu wa mkoa. Lakini katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwa sasa ni ndugu Asha Rose Migiro. Lakini kwa upande wa UVCCM pia yupo kiongozi ambaye atakwenda kuipeperusha bendera hiyo kwa upande wa Tanzania ambaye ni ndugu Khalid Mwinyi Saidi. Yeye atakuwa ni katibu mkuu kwa upande wa UVCCM ngazi ya taifa. Nilikujuza hapo awali ya kwamba nitakuelezea kuhusu Baba Levo namna ambavyo ameweza kuchaguliwa. Baba Levo kwenye kura za maoni alishika nafasi ya pili, lakini leo mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi umeweza kumwamini licha ya kwamba watu wengi wamependa namna ambavyo yeye ameweza kuaminiwa. Lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram, Baba Levo amesema ya kwamba kwa sasa tuweze kumuita ni mtoto wa mama. Lakini watu wengi wamekuja kuweza kucomment kwenye page yake kuonyesha ya kwamba wamefurahishwa na kitendo cha Baba Levo kuweza kupata hiyo nafasi. Nitakusomea comment kadhaa hapa kwenye post ya Baba Levo ambao wamefurahishwa na uteuzi wake kuweza tu kugombea nafasi ya kuwania ubunge jimbo la Kigoma mjini, licha ya kwamba alishika nafasi ya pili kwenye kura za maoni. Zikatoka videos zikimuonyesha kwamba alipingana na matokeo, lakini yeye mwenyewe alikuja kuweka sawa kwa kuweza kuzungumza kusema ya kwamba anakubaliana nayo na ataweza kumsupport yule ambaye ataweza kuchaguliwa kwenda kugombea ubunge wa eneo hilo, kwa sababu wote ni wanafamilia wa CCM na wataendelea kujenga nyumba moja, kwa hiyo hawana sababu ya kugombania fito. Chadi Talent yeye amempongeza kwa kusema safi Baba Levo, Iringa amepata kiongozi. Huyu akamjibu kusema kwamba unawaza michanganyo tu. Kwa hiyo ni namna ambavyo alikuwa na comment utani kwenye page ya Baba Levo. Diamond Platnumz amesema da, Mwenyezi Mungu ni mwema sana, inshallah kwa baraka zake akujalie kuwa mbunge rasmi wa jimbo la Kigoma mjini, akaweka na emoji za kufunga mikono. Juma Jux akamwambia hongera sana mzee. TX Dula akamcomment pia akasema kwamba mheshimiwa B Levo ba, akaweka na emoji ya nyundo. Zuchu akamwambia hongera mwanangu, Kigoma tuko hapo. Lakini Rayvanny akasema baba la baba, akawa amempa pongezi. Ni komenti za watu ambao wamependa namna ambavyo Baba Levo amepokea hiyo nafasi ya kuwatumikia wananchi wa Kigoma kama kiongozi wao wa juu kabisa wa ubunge ngazi ya jimbo. Kwa hiyo ni hayo tu majina ambayo yameangaziwa na Chama cha Mapinduzi usiku huu kuelekea uchaguzi mkuu, na rasmi sasa wao ambao wametajwa hapo na nilokutajia hapo ndio watakwenda kuwakilisha Chama cha Mapinduzi kwenye maeneo ama majimbo ambayo watakwenda kugombea nafasi hizo.